Mume amini anachokisikia hapa. Ah, kiukweli wewe unajua una vitu vizuri sana. Yaani sijaonaga mwanaume kama wewe yani. Kawaida. Unajua tena nakupenda sana mpenzi. Alafu nataka kesho ni unipe vitu kuliko hata ulivyonipa juzi. Alafu tusitumie hata kinga. Unajua sipendeleage yani tukienda kavukavu ndo vizuri. Una vitu vitamu wewe. Nitakupatia usijali, usijali. Yaani hadi najuta sijui kwa nini sikukuona mapema. Yaani najuta kabisa. Wewe ndo vitu vyangu kabisa. Ah, wengine matakataka tu. Wewe ndo unajua kunikuna vizuri. Yaani wewe. Mume anashangaa, mambo gani haya? Mke anazidi kutiririka tu pale. Yaani wewe unajua sana. Unapeleka moto vizuri. Yaani kesho hiyo nitakupa vitu mpaka useme inatosha, inatosha. Miuno kama yote. Ah, we. Nini? Inatosha basi. Ah, umezidisha sasa. Umezidi kipimo. Inabidi mambo tuyamalize basi mke wangu. Mambo gani ambayo mmeyamalize hayo? Alafu wewe na nani? Umeshaniharibia mambo yangu. Nazungumza na mtu wangu kipenzi changu. Si kila mtu anafanya yake. Fanya yenye wewe unafanya yako na mimi nafanya yangu. Tusiharibiane muda. Kisha kalala. Siku iliyofuata jamaa amemfuata rafiki yake hapa anamueleza. Rafiki yangu, mke wangu ananidharau yani kiasi cha kwamba nashindwa hata kuelewa. Ananichiti sasa hivi ananidharau. Mimi uamuzi ambao nimeuchukua ni kwamba aondoke. Lakini anasemaje? Eti hawezi kuondoka kwa sababu eti tumefunga ndoa, eti labda tuachane mahakamani tugawane kila kitu. Yaani kila mtu aondoke na kitu chake. Unajua mimi rafiki yangu nitafanya maamuzi mazito yani. Yaani mimi kiukweli yani nilipofikia hapa, rafiki yangu usije ukafanya jambo mbaya. Yule ni mke wako na amekuzalia. Tambua kwamba sheria ipo. Relax, tulia sawa. Jamaa anaitwa Nelson na huyu ndo mchepuko wake. Sasa hii siku ndio siku ambayo alikuwa amejiachia bila kujua kwamba mke wake anamsikiliza hapa. Unajua nini? Wewe ni mzuri sana mashallah. Ah, wewe mtoto wa kike. Kweli. Ah, mimi unadhani natania hata. Wewe ni mrembo kuliko hata upuuzi ambao nimeweka humu ndani humu. Yeye najuta sijui kwa nini sikuona mapema kwa nini jamani? Si unajua mimi nipo. Mke aliondoka kwa hasira. Hasira kama yote. Na hii ndio ilikuwa siku ambayo mambo yalibadilika humu ndani. Kila kitu kilibadilika kwa sababu mwanadada amechoka maisha. Akapiga simu naye. Ah, mambo poa jamani, unajua nini? Niambie mpenzi. Nimekumisi. Yaani kiukweli vitu vyako nimevimisi. Yaani nimemisi ile mishindo fulani ile vishindo fulani vya wakoma vile. Yaani kawaida. Mwamba anashangaa hapa. Anakuta mke wake anaongea na raia ambaye hajulikani, hapo anamsifu kweli kweli kwamba ana vitu vitamu, anajua kumkandamiza. Jamaa alishindwa kuelewa. Binti anaongea na nani huyo? Mke wangu anaongea na nani huyo? Wewe unaongea na nani? Baby ndakucheki kwanza samani mara moja. Akakata simu. Unasema unamuita baby? Kwa una baby mwingine kumbe sio? Ni nani huyo? Niambie ukweli kwamba unanichiti sio? He, mwanaume gani kwanza hata unilizishi? Lazima nimfuate mwenye ananilizisha. Nafuata yule ambaye anajua vitu, ambaye ananiweza kweli. Alipigwa kofi. Wewe naye akarudishia. Upo serious kwamba unanipiga kofi unarudishia? Mimi na wewe basi. Yaani mimi na wewe ndo tumeshamalizana hivyo. Hata kama umenizalia, amekuja mama hapa. Kulikoni jamani? Kulikoni? Mtoto wako huyu ananizaba mikofi kweli. Hapo ananiambiaje? Yaani anadharau kwanza mambo yenyewe ananiambia mimi. Alafu ananichiti huyo. Yaani huyu kwamba hujamfunza vizuri, nitakiwa aondoke tu. Mimi na yeye basi. Si mimi siwezi kuondoka hapa. Kwa sababu hii ndoa tumefunga kisheria. Kwa hiyo kama tunaachana tugawane kila kitu. Kila mtu asipe na cha kwake hapa. Siwezi kubali mimi. Naye ananichiti huyu mama kwamba mimi sina moyo. Kila mtu atafanya kitu cha anakitaka kwa sababu mimi nitafanya kwa mimi kama mimi kwa sababu najifurahisha nafsi yangu na yeye atajua yeye mwenyewe kinafsi yake. Lakini nini mambo gani hayo mnafanya mwanangu? Mkwe kulikoni? Ndiko muelewane, ndoa sio hivyo, ndoa hivi hivyo. Mwanangu tulia. Mwanangu ni kweli unamchiti mume wako? Mama, yani wewe subiri tulia. Ndiko muelewane, hapana mama. Yaani mavurugu alikuwa kama yote hapo. Da, baadaye jamaa amekuja kwa mchepuko wake hapa. Baby, yani leo niko kinyonge sana ujue. Mke wangu ananizingua, mke wangu ananichiti ujue. Alafu kwanza mimi naona kwanza niachane naye tu. Unajua kosa sijui kisa amenizalia, lakini watoto unajua, lakini unajua nini?
Hata ukiacha naye tu sawa, lakini mbona unakuja hapo unazungumza habari za mke wako? Unajua mimi unaniuzi mwenyewe nakupenda mwenyewe. Wewe sijui au wewe unipendi eh? Mimi najua kabisa mimi ndo wako. Acha na habari za mke wako, achana nazo, relax. Leo nipatie vitu basi. Jamaa anatulizwa kama hivyo na mchepuko. Mama muda ule alichoambiwa na mwanae ni kwamba, yani unajua mama, mimi kuna nataka nikueleze kitu. Unajua kabisa kwamba mume wangu ananichiti sana mama. Na kila siku amekuwa akinifanyia vitu vya ovyo. Sasa mimi nilichokifanya hiki mama ni kwamba huu ni mchezo tu, usijukazani labda ni kweli. Mimi siwezi kumchiti mume wangu, nampenda sana. Kwa huu ni mchezo tu. Nataka nione mwisho wake itakuwaje. Yaani uweze mimi kumbe anamfanyia mchezo. Ila alimwambia mama yake kwamba mama, naomba usimwambie mume wangu asilijue hilo jambo. Asijue kwamba namchezea mchezo tu. Nahitaji tu kuna kitu nataka kiweze kukaa sawa. Tafadhali mama. Yaani ni katika game fulani hivi. Yeye amchiti mume wake na hawa ndo watoto ambao amemzalia mume wake. Anampenda sana. Mwamba amekuja hapa vipi, auondoki tu? Mimi nikajua umeshaondoka. Umechanganyikiwa nini wewe? Akili hazipo. Nani akili hazipo? Akili zipo timamu kabisa. Na ninakwambia kabisa wewe ondoka zako hapa. Mimi siondoki. Siwezi kuondoka. Labda twende mahakamani. Twende mahakamani. Mahakamani kufanya nini? Kufanya nini? Twende mahakamani kwa sababu hii ndoa tumefunga kisheria. Kila mtu achukue kitu chake hapa. Nasema wewe utaondoka tu. Simu imeita hapo. Mwanangu nenda jikoni kamalizie chakula kile. Akamtoa mwanae. Unajua baby. Naambia baby. Nataka sasa siku ya leo si ndio siku yenyewe ambayo tunakutana. Samahani, unajua siku ya jana ilikuwa na mambo fulani hapa na pale. Hata tukuchati fresh. Wewe nani unazungumza naye hapa? Da! Jamaa mambo yameanza kuwa mazito. Yaani mke wake kwa sasa anamuonyesha wazi wazi, lakini kwenye userious tunajua kabisa huu ni mchezo. Da! Mwamba ni huzuni tu. Waliweza kukutana, lakini haya mazingira ni mazingira ambayo rafiki wa mume wake ndipo anapofanyia kazi. Alishangaa. Shem, naomba tuzungumze. Basi ikabidi Shem amfuate. Vipi wewe ni mke wa mtu afu mambo gani ambayo mnafanya hapa? Mbona kama sielewi? Uelewi nini ambacho kinakushangaza hapa? Wewe si mke wa mtu, mbona mnashikana shikana hapa? Sielewi mbona. Hivyo ambavyo uelewi ndio endelea kutokuelewa. Tuna mambo yetu tunafanya hapa. Tafadhali naomba utupe muda kidogo kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo tunazungumza. Alafu usiniite shemeji tafadhali. Samahani kwa usumbufu labda. Nadhani umenielewa. Mpenzi wangu tuendelee na mambo yetu. Au tuenzao wakabidi waondoke tu pale. Nani huyu? Bwege tu. Basi siku nyingine hii hapa jamaa amini anachokikuta hapa. Amefika nyumbani anakutana na kondom zimezagaa hapa. Siku zote ukiona manyoya ujue kashaliwa. Alimuita pale kwa hasira. Samani nini? Ndio maana nimekuomba samani, ni kwamba alisahau. Si unajua tena nikahofia utateleza hapa. Alisahau tulivyokuwa tunafanya mambo yetu. Kwa wewe vipi? Akadaka. Jamaa anashangaa mkono wake ulidaka, yani dharau za kutosha. Basi akamwambia na mama yake kilichotokea, nimekadaka mkono nikakasukuma. Kama mpaka nashangaa tu. Kwa hiyo unaona kanazidi kujaa taratibu taratibu, anazidi kujaa. Yeah, atakubali tu. Yaani kama mimi ninavyohisi maumivu, lazima naye atakuwa atahisi yenye nilikuwa nahisi. Basi siku nyingine hapa. Jamaa huzuni kama yote, mke anamchiti. Yaani sijui nifanyeje rafiki yangu, acha tu. Unajua nini yani mshikaji? Yaani mke wako jana kulikoni tena mke wangu, kulikoni? Yaani kwanza anatesa huyu. Jana nimkuta na limwamba fulani lina upala hivi. Baada ya kuuliza yani majibu niliyoyapata, inasikitisha sana. Yaani inasikitisha. Yaani sijui imekaaje. Labda nijaribu kuongea na mama yake, labda niongee na mkwe wako. Aliweza kumvuta pembeni pale, mama mkwe, unajua nini? Rafiki yangu anateseka sana. Mwelekeze mwanao atulie basi. Wasameane. Kweli mume wake alikuwa anamchiti. Saizi ameacha. Watulie waongee vizuri. Mwanangu, yani ujue mwenyewe nashindwa ni hata nisemeje kwa sababu nimejaribu kwa shauri ndio imeshindikana. Na mwanangu, kwanza licha yote rafiki yako ndo tatizo. Na siku zote wanaume mmekuwa mkijua kwamba nyinyi ndo mna maamuzi ya kufanya chochote kile. Mwanamke hana maamuzi. Kila mtu ana moyo. Unavyomfanyia mwenzako mabaya, hujue kwamba anaumia. Ndio maana naye kuna muda amechoka. Haya, kama sasa hivi ndio kimetokea cha kutokea hiki. Na ndio kugawana mali kama vipi? Da, baadaye jamaa anamueleza mama mkwe, unajua nini? Naomba ongea na mwanao tafadhali, eh? Tafadhali, ujue mimi nishaacha mambo ya kusema ni yani kuchiti sitaki tena, nampenda. Tafadhali mueleze. Anachonifanyia sio vizuri, ananizalilisha, eh? Sio vizuri, anisamee. Nimeongea naye lakini anachoniambia ni kwamba tu anasubiri muachane, mgawane mali basi. Yaani ndio hivyo. Lakini tambua kwamba wewe ndio chanzo cha yote haya ambayo yanatokea yote haya, chanzo ni wewe. Nimejaribu kumuonya mwanangu, kumuelekeza, lakini anasemaje? Anachosubiria tu mgawane mali.
Kila mtu apite hivi. Simuona kitu kama hicho. Ndoa inahitaji upendo wa kweli, uvumilivu, heshima. Sasa wewe sijui unataka kila sehemu uonje nini? Siku iliyofuata jamaa haamini, mke ametoka na kagauni kafupi, ikabidi aanze kumkolomea pale. Wewe nguo gani hivi? Unajua kwamba ni mke wa mtu? Mbona kama vile unavaa mavazi hayana heshima kabisa. Wewe ni mke wa mtu, mke wa nani? Eh? Niache, kila mtu na mambo yake. Mimi afu sio mke wako. Baadaye upala tunamuona hapa. Jamaa mla ndege huyu, afu anaacha manyoya tu. Unajua leo nimeenjoy, umenitembeza. Yaani umenitembeza vizuri. Kawaida, si unajua tena gentleman. Mwah. Jamaa ndani ilikuwa ni kelele baada ya kuingia mwanadada. Yaani wewe unanifanyia mambo gani haya? Anakubusu kabisa kweli. Yaani unanionyesha, mbona umenizalau jamani kiasi hiki? Tafadhali nisamee, nimekosa. Nimeshatambua makosa yangu, naomba nisamee. Usinifanyie hivyo, utaniua. Mke wangu tafadhali nisamee, utaniua jamani. Okay, sitaji msamaha. Yaani msamaha ubaki nao, mimi siutaki mimi. Jamaa ametoka kwa huzuni. Wewe niache kwanza, niache kwanza na mawazo hapa. Na mawazo, wewe niache. Mke ameshanitibua huko. Yaani hapa mke wangu yaani sijui mke wangu, habari za mke wako hapa za nini? Nataka nimuondoe lakini analeta vipingamizi yani. Anadai mambo ya sheria sheria. Lakini usijali. Kwanza nikuweke akili sawa. Tutamtoa tu bwege huyo. Alafu utaishi na mimi, nataka uishi na mimi kwanza mpenzi. Rafiki yangu, mpaka kwa rafiki yake huko kesi imefika. Yaani nimeshakata shauri. Nadhani umekuja kurupuka kweli? Upo serious? Na kama nakutesa sijakakua tu kweli rafiki yangu. Vuta chuma kingine, chuma chako kile kiingize ndani. Si umekuja huku unakutana na manyoya. Kumbe kuna mla ndege tena huku kwa mchepuko. Kuna mla ndege yupo anakula ndege, anamwacha bila manyoya. Si ndo anashangaa? Ndege kashaliwa hapo, mla ndege huyu, ni kuchukua shati na kupunta pale. Da, jamaa alikuwa ameandaa na kapete kake. Kwa mwamba alikuwa ameshaandaa kwamba namuoa huyu, yule natimua. Jamani samani, unajua ni bahati mbaya unachokiona hapa, unachokiona wakati umeshaliwa. Rafiki yangu hapo ni shauri, una cha kunishauri labda? Sina cha kushauri, inabidi tu tulie na nitulie na nini tena rafiki yangu? Tulia tu na wife tu. Rafiki alichokuwa namshauri kwamba tulia tu na mke wako. Kwa sasa, sina cha kushauri, muombe tu msamaha mke wako. Ashaliwa ndege wako. Basi siku hii hapa mambo yalibadilika. Uweze mimi ni jamaa anavuta dodo kipala, aka mla ndege anachukua ndege hiyo. Kumbe ni ndoto. Ndege wangu. Ndege wangu nikajua ameshabebwa. Nikajua ameshabebwa. Alafu ndoto nimeota mbaya. Nimeota lile kipala lile linakuoa. Eti linakuvisha pete. Tafadhali mpenzi usifanyie hivyo. Usije ukanisaliti. Nani mpenzi wako? Mimi sio mpenzi wako mimi. Tafadhali. Nani mpenzi wako wewe? Haikuishia hapo. Siku iliyofuata nashangaa, kuna ugeni hapa. Mjomba wa mke wake amekuja, akamtolea 20,000 kwamba pesa yako ambayo ulilipia mahali hii hapa. Sasa huyu binti kwa sasa sio binti yako, yani sio mke wako. Mjomba naye ameingizwa kwenye game hapa. Sasa jamaa anabaki anashangaa tu, anarudishiwa 20,000 kama hutaki sema. Basi mjomba kaichimbia hela yake pale. Ndio hivyo mjomba ameshazungumza. Mjomba akaweka 20,000 mfukoni kwa sababu mwamba kutaka kupokea. Alikuwa alibaki na suasua tu pale. Jamani mbona sielewi? Ndio hivyo. Wewe unanitesea mwanangu, wewe niache kwanza. Mjomba naye amemkataa. Mjomba tafadhali. Anamtaka mjomba. Mkwe maana mjomba tafadhali naomba fanye usifanye hivyo. Nani asifanye hivyo? Mwenye maamuzi ni yeye. Mimi siwezi kumpangia kwa sababu yeye ndo ameamua. Si kama wazazi tunapitisha tu. Kwa ndo hivyo. Moyo wake kwa sasa upo na wewe. Da, jamaa alishtuka usiku wa leo. Ameota ndoto tena mbaya kwamba likipala linachukua nini dodo lake. Mla ndege nimemuota hapa. Asante Mungu, kumbe hajachukuliwa. Basi siku iliyofuata mjomba, tafadhali ninyoshe basi nifanyie mpango. Mpango gani nitakufanyia jamani? Sina cha kufanyia. Ni kwamba moyo wako umeshahama kwako. Mimi nadhani umeshanielewa. Baadaye jamaa naomba msamaha, nisamehe tafadhali. Sio kwamba nakuomba msamaha kwa ajili ya kutetea labda ili tusigawane kila mtu hivi na hivi kutetea mali zangu, hapana, mimi nakupenda. Sitaki uniache tafadhali, nakupenda. Unasemaje? Siku iliyofuata kipala mla ndege anataka kale ndege. Hatoki mtu hapa. Hamna, wewe siwache watu wakaenjoy zao. Hatoki mtu hapa. Eti wakaenjoy afu akisharudi ndo agawane, kila mtu apite hivi. We tupishe tukale bata, hatoki mtu hapa. Bora mniue.
Moyo mapigo yalienda kasi pale, mara akazidiwa mwamba chini. Dakika ngapi mida fulani hapa dokta amekuja. Ni kwamba pressure alikuwa yani yeah, mshtuko wa moyo. Jamani, lakini atakuwa sawa, atakuwa sawa tu, wala usijali. Hofu kama yote. Tambua kwamba ulikuwa ni mchezo kama unavyojua. Hii yote ilikuwa ni game, lakini hofu ikajaa kama yote. Yaani humu ndani ilikuwa sio poa. Rafiki alikuja naye anashangaa mambo hayaeleweki, mambo gani haya? Mama amechanganyikiwa, lakini punde si punde mambo yakakaa sawa. Mungu ni mkubwa kweli. Mume wangu, nimeshakusamehe kila kitu, nimeshakipiga chini. Kwa hiyo nimesahau kila kitu, tuanze maisha mapya eh? Nimeshakusamehe, samahani sana mke wangu. Dokta aliondoka zake na walivyoweza kukaa hapa, mke akafunguka ukweli kwamba ulikuwa ni mchezo tu. Sijawahi waza kuchiti mume wangu, wala sijawahi kutamani kuchiti na kupenda sana. Ni kwamba hata yule mtu mwenyewe nilikuwa nikimlipa tu, nitaka uweze kuona maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia ulivyokuwa unanitendea mambo mabaya. Kiukweli mimi nakupenda, sijawahi waza kuchiti. Sio vizuri ujue. Msipende kuchitiana. Mke wangu, nashukuru kama umenisamehe. Ujue mimi mwenyewe yani kwa sasa kwanza leo hii yani nitakuwa mwema. Yani sitokuchiti mke wangu, nakupenda sana. Ama kwa hakika huyu mwanadada ni bonge la mke. Yeye anajua kujenga na sio kubomoa. Yote alikuwa akiyafanya ili kurekebisha tu ndoa yake ikae sawa. Hakuwa na nia ya kuharibu ndoa yake. Oya, ulikuwa nami DJ Dragon the Voice of Fire. Niambie umejifunza nini kupitia hii movie.